Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni matumaini yangu umeamka salama mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika MCL Magazetini ili kuweze kupata muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo katika magazeti yetu ya Februari 18 mwaka 2019 siku ya Jumatatu. Jina langu ni Aureus Mtoe na nipo tayari kabisa kukusomea vichwa vya habari kubwa zilizopewa uzito katika magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti kwa siku ya leo. Tukianza na gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza, habari iliyopewa uzito leo ni jinsi gani uchaguzi mdogo ulivyotengewa fedha nyingi kuliko uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Lakini pia kuna habari inasema msomi wa shahada ya uzamili alitafuta kazi bila mafanikio, sasa ameamua kujiajiri katika kuuza makande. Lakini pia Lugola atoa maagizo kwa RPC Arusha kuwasaka watu wanaohusika na mauaji ya wanawake. Lakini pia waziri mkuu ametoa maagizo mazito kwa mawaziri watatu. Ukitaka kuwajua, gazeti la Mwananchi limekuandalia habari hiyo kwa kina. Tukigeukia katika gazeti la Thecitizen ambalo limejikita katika habari za biashara asubuhi ya leo, habari kubwa iliyopewa uzito ni jinsi gani Tanzania inavyopoteza zaidi ya bilioni 200 kwa mwaka. Hii ni wakati wa mavuno ya mahindi pamoja na bidhaa za jamii ya mikunde. Gazeti la Thecitizen limekuandikia habari hiyo kwa kina. Lakini pia serikali yaja na mkakati mpya ili kuongeza idadi ya Watanzania watakaofikiwa na umeme. Gazeti la Thecitizen limekuandikia kwa kina habari hiyo, ni mkakati upi pia utapata kujua. Lakini pia habari ya tatu katika gazeti la Thecitizen ni kuhusiana na Kenya na Somalia zilivyoingia katika mgogoro wa kidiplomasia. Ukipata nakala ya gazeti la Thecitizen utapata pia fursa ya kusoma mambo mengi ambayo haujayasikia. Tukigeukia katika habari za michezo na burudani katika gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa inasema ushindi wa Simba, Mo amwaga mamilioni. Lakini pia Kagere amesema mabeki Yanga ni makatili. Lakini kuna habari nyingine inasema Feitoto, Gadieli, Michael waachwa Yanga. Na katika habari za kimataifa za michezo, pambano ni kuhusiana na pambano la Chelsea na Man City katika kombe la FA. Gazeti la Mwanaspoti limekuandikia habari hiyo kwa kina. Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo na burudani tunakuwa tumefikia mwisho wa MCL Magazetini asubuhi ya leo. Ukitaka kuzisoma kwa kina, tafuta magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini ukitembelea mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Lakini pia ukisubscribe chini ya video hii utapata mwendelezo wa yale yanayojiri kutoka MCL Digital. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema.